E bwana, inakuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana Diamond Platnumz bwana aliweza kufunguka mambo mengi sana, hasa kuhusiana na swala zima la wasanii kutopata support ya wawekezaji kwa sababu kwanza alisema kwamba wawekezaji wanakuwa wanaogopa kutokana na sheria za Tanzania kuto wafeva. Yaani unakuta mwekezaji anaweka kwa msanii milioni 200 300, lakini pale msanii atakapokuja kutoka anakimbilia kwa viongozi wake wa nchi, anakuambia kwamba yule jamaa ananinyonya. Kwa analazimika msanii hata kupewa support ya kutoka hivyo hivyo pasipo kurudisha faida kwa mwekezaji. Lakini vile vile akasema kuna wasanii ambao wana talent kubwa sana. Kuna watu ambao wanaweza wakasema kwamba hawa watu wamepotea, ni kumbe hawana wawekezaji. Akamtolea mfano TID kwamba TID si kwamba ni mtu ambaye eti amefulia hana kipaji, no, kipaji kipo tena cha kutosha. Akasema hebu mtu akaweke pale milioni 100 alafu uone nini kitatokea kwa TID. Lakini vile vile akamtolea mfano mwingine Aslay, akasema pia Diamond akasema kwamba light kama Aslay angelikuwa mikononi mwangu. Tunafahamu by the way Aslay sasa hivi kidogo asikiki, amestop muziki kidogo, yani si mtu wa ku release sasa hivi. So Diamond Platnumz anasema kwamba light kama Aslay angelikuwa mikononi mwangu mimi, anasema aise angefika mbali sana. Kwa hiyo Diamond mwenyewe anamkubali Aslay kwamba ni mtu ambaye ana kipaji sana, lakini sasa hana mtu wa kumwekea pesa akafanya mziki akawa brand, akafanya mziki wake ukaenda mbali zaidi. Unaona bwana. So Diamond Platnumz anasema Aslay ni mtu ambaye kiukweli light kama angelikuwa mikononi mwangu mimi asingekuwa Aslay huyu ambaye tunamfahamu sasa hivi. Aslay ukipita kwenye akaunti yake ya YouTube huku, wimbo wa mwisho kabisa ambao ameutoa ni Nashangaa, ambao sasa hivi una mwaka mmoja nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo hapa hivi.
Niweke mdomoni kila ukisema.
Kwa nadhani watu wengi watakuwa na ufahamu, lakini vile vile kuna audio hapa ambayo ameitoa na miezi 10 ya mama alipokuwa rais wetu Mama Samia Suluhu alipokuwa anaingia madarakani. So Aslay pia aliweza kutoa wimbo hapa ambao unaitwa Mama, una miezi 10, unaona bwana. So manake kutoa nyimbo kabisa zile ambazo watu wananani nini, ninashangaa ambao mpaka sasa hivi una mwaka mmoja na kitu, unaona. Kwa hiyo Diamond Platnumz anasema Aslay si kwamba eti hajui kuimba, no, si kwamba eti amepotea, no, ni kwamba hana mwekezaji. Tumsikilize hapo Diamond Platnumz akizungumza.
Ili biashara hii ikifanyika itambulike ni biashara na sio kusaidiana, sio hakuna support. Strictly business. Nitakupa mfano mmoja. Kila mtu tunamjua humu ndani ya Aslay. Aslay ana talent kubwa sana. Aslay ana uwezo mkubwa sana. Siongei kwa sababu sijui niko hapa, lakini Aslay angekuwa mkononi mwangu mimi asingekuwa mnaomsikia. Angefika mbali zaidi. Au angepata mwekezaji, hata kama sio mimi tu, mwekezaji mwingine akamwekezea fedha, angefika mbali. Lakini wawekezaji wakiona kama wakina Diamond wanazinguliwa, je, mimi mwa fulani nitaonekanaje? Ndugu zangu kwenye tasnia, wasanii na watu mbalimbali, wenzetu wa magharibi wanaenda mbali sana, wanaenda mbio sana. Mimi nafikiri imefikia wakati sasa tusiwe tuna tofauti za kiukweli, tuwe tuna tofauti za kinafiki, tusiwe tunakwazana kiukweli. Lazima tuwe tunashirikiana kwenye biashara, hata kama tunatengeneza, kama tunakwaruzana, isiwe mikwaruzano ya ukweli, kwa sababu itakuwa itusaidii kwenye biashara za sanaa. Mheshimiwa Spika, ningetamani ufahamu sasa imefikia wakati sasa serikali itambue kwamba mziki ni biashara, biashara kubwa sana. Unajaribu. Mheshimiwa Spika, mziki ni biashara, biashara kubwa sana. Mziki ni biashara sasa hivi ya mabilioni ya fedha. Tazama wasanii waliokuja humu, walivyovaa, walivyopendeza, magari yalioendesha huko nje ya gharama sana.
Mziki, Mheshimiwa Spika, sasa hivi unalipa kodi, sisi tunalipa kodi tofauti tofauti juu ya mziki. Lakini Mheshimiwa Spika, natamani ifike time sasa serikali itambue kwamba mziki huu ili uzidi kwenda mbali hauwezi kuwa biashara, hauwezi kuingiza fedha pasipo kuwekezwa ndani yake. Yaani mziki sasa umekuwa sio tu mziki for fun, ila mziki unakutanisha na fanya biashara, unawekezwa ndio unaweza kuingia fedha. Na katika hao watu kuwekeza, Mheshimiwa Spika, unagharimu gharama nyingi sana. Msanii sasa hivi mpaka atoke katika level kubwa, amna mno umepoteza si chini ya milioni 300, 350, ndio ametoka kwelikweli. Lakini pia hata ukishatoa hizo gharama inachukua muda kidogo, lazima uwe mvumilivu mwekezaji. Miaka 3 ndio mtu ataanza kupata show hata za milioni 5. Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto au vitu ambavyo natamani sana serikali itusaidie kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira ya wawekezaji kwenye mziki waweze kuja kwenye mziki. Kwa sababu tuna wasanii wengi wenye talent ambao wakati mwingine mtu anasema kwamba mbona msanii fulani hatumsikii? Sawa, msikia wana talent, talent yake anayo, lakini wawekezaji kuwekeza katika fedha wanakuwa hawapo. Na fedha zenyewe ni nyingi sana. Tazama humu ndani kuna wasanii wengi wakubwa, wazuri, wenye talent nzuri, lakini wawekezaji wa kuwekezea fedha juu yao ndio inasababisha pengine hata unaweza kusema mtu anaonekana ataja kafulia. Watu hawajafulia, watu wana talent. Kakangu TID ana talent kubwa sana bado. Hebu mtu akaekeze milioni 100 kwake pale anaona kinatokea kitu gani. Lakini tukitoka hapo pia sisi kama wasanii imefika time pia lazima tutambue kama wasanii sio tu msanii. Msanii anapowekezewa hawi tu binadamu wa kawaida, wala hawi mtu tu, anakuwa ni brand, biashara. Mheshimiwa Spika, msanii anapowekezewa fedha habaki kuwa tu binadamu wa kawaida, anakuwa ni brand ambayo inaweza kuingiza fedha nyingi sana. Sasa moja ya tatizo tuliokuwa nao sisi wasanii, tukishafika kwenye kilele na fedha zikianza kuingia, msanii anataka zile fedha ale peke yake. Anatafuta kila namna kumkimbia mwekezaji, atampa kila kashfa, dhuluma, mwizi, sio nani, tapeli. Na kwa bahati ilikuwa mbaya sana, wanakuwa sasa at least kuna wawekezaji wengine wanakuwa na uwezo wataka kupata bahati ya kuzungumza na watu. Wengine hawana uwezo wa kubishana, hawana uwezo. Na wasanii hao wakishaona ifika hatua hiyo, wanakimbia, wanajificha kwenye vivuli vya mawaziri, vivuli vya viongozi, wanaenda kusema wanaonewa na wale mawaziri na viongozi wanawekea gadi. Sasa madhara yake inakuwa wawekezaji wengine mtu anashindwa kuja. Mheshimiwa Spika, humu ndani tuna wawekezaji wengi wa mziki wa Tanzania, kampuni zao wameshindwa kufungua Tanzania kwa sababu wanasema sheria za Tanzania haziwasaidii, haziwalindi. Mtu anafungua kampuni huko nchi nyingine tofauti, kikinuka wewe na yeye kesi yake mnaenda Mauritius, Mtanzania ataweza vipi? Kwa ni wakati sasa umefikia kwamba lazima ndugu zetu walezi wetu wa BASATA watengeneze misingi sahihi ambayo itawasaidia wasanii, itawasaidia wawekezaji,